Umewahi kuisikia sentensi ya kujichukulia sheria mkononi? Sasa imeelezwa kuwa dhana hiyo imekuwa na madhara makubwa miongoni mwa wanajamii, ikiwemo kusababisha vifo na kuwaacha na chuki wanaopoteza ndugu zao katika matukio ya wanajamii kujichukulia sheria mkononi. Kivipi? Hapa Linus Gamarwa anatupitisha kwenye undani wa simulizi hii.
Kama leo nikapiga naye stori kawaida tu. Siku ya pili yake nilikuta taarifa mtandaoni WhatsApp, vijana tu wa mtaani waliweka status ya rest in peace Wilson. Nikapiga simu, bana, Wilson amefariki. Wakaniambia ndio amefariki. Amefariki usiku wa jana, sasa hivi maiti ipo mochwari.
Ni taswira inayoendelea kumtesa Patrick Frank inayomjia kila uchwao akimkumbuka rafiki yake wa siku nyingi baada ya kushuhudia akiuawa na wananchi wenye hasira kali wakimtuhumu kuwa ni kibaka. Hali hii imekuwa ikitokea maeneo mengi ya nchi. Je, wananchi wanajua kuwa wanavunja sheria?
Sikia mwizi kiukweli, mimi sitotaka ushahidi kaiba nini, kafanya nini. Inabidi tu mimi nikifika pale nikupiga basi, maana ukisema kwamba uanze kuuliza kaiba nini inakuwa mlolongo mrefu. Mimi sio polisi.
Wewe umeona mimi mwenyewe jinsi ninavyopambana. Unapambana hii mpaka saa 6 usiku ndo nalala. Alafu the end of day saa 6 usiku unakuja unanikaba. What happened? Swala la wizi inakuwa halipendezi. Mimi mwenyewe binafsi hata ukiniibia tukikutana, kukukili mimi naweza.
Alikuja hapa, kuna siku alikuja ataka chipsi kavu, shike moja ya kuku, akala, mwisho wa siku namdai hela, akatolea panga. Ndio kuna sehemu bwana akaenda huko kuiba, mwisho wa siku basi aliingia kwenye mikono ya watu. Alikatani, alipigwa sana visu vingi sana. Matokeo ya siku akakata moto. Yaani alivyokufa ni roho yangu yani nyeupe sana.
Kwa wengine wanaona hali hii sio sawa, wanaomba sheria ichukue mkondo wake kwa wanaofanya matukio ya aina hii.
Itolewe tu elimu ambayo itasaidia watu watajua jinsi ya kufanya kikamatwa mwizi kaiba hapo ukafanya tukio ambalo sio sahihi.
Kila mtu anatakiwa kuishi. Tokea mtu anapigwa, mtu kachukua sheria mkononi, inatakiwa vile vitendo visitishwe kabisa.
Jeshi la polisi ndio wenye dhamana na kulinda raia na mali zao. Je, wana kauli gani kuhusu hili?
Kitu ambacho wananchi wanapaswa kufanya ni kumchukua yule mtu ambao wanamtuhumu na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Chombo pekee ambacho kinapaswa kuthibitisha kwamba huyu mtuhumiwa amefanya makosa ni mahakama pekee.
Lakini je, kwa raia anayejichukulia sheria mkononi anaweza kukumbwa na adhabu ipi?
Na ikipelekea kwamba yule mtu amekufa na yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba huyu ni mwizi, lakini kaja kabainika kwamba yule wala alikuwa ni mtu ambaye ni innocent, atashtakiwa kwa kesi ya mauaji, kwa sababu yeye ndiye atakuwa amesababisha kipigo, atakuwa amesababisha watu waje waanze kumpiga yule mwananchi ambaye anakuwa kimsingi alikuwa hana hatia.
Aidha, imebainika kuwa hali hii imekuwa ikisababisha baadhi ya watu kupoteza maisha na wengine kukumbwa na ulemavu wa kudumu, ambapo baada ya uchunguzi inabainika wanakuwa hawana hatia. Linus Gamarwa,